Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amekutana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama Kusini Unguja. Akizungumza, mkuu wa mkoa huyo amesema mpaka sasa hakuna mgonjwa wa moja kwa moja kutoka mkoani huko.
Wa maradhi haya ya korona katika mkoa wetu. Tushukuru Mungu kwamba mgonjwa au wagonjwa wa moja kwa moja katika mkoa wetu, kwa maana ile local transmission kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya, bado hatujawa nayo katika mkoa wa Kusini Unguja. Wagonjwa ambao wamepatikana mkoa wa Kusini Unguja ni wale ambao ama wageni waliotoka kutoka nje ya nchi kuja hapa kwetu, ama wenyeji waliosafiri nje ya nchi na kuja hapa kwetu. Lakini mgonjwa ambaye ametoka ndani ya mkoa wetu na ni mkaazi wa kawaida wa mkoa wetu, kwa maana ya local transmission, hadi sasa bado jambo hilo halijabainika.
Naye mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida amesema kwa wilaya yake bado anaendelea kuelimisha jamii jinsi ya kujikinga dhidi ya korona, japo changamoto wanaoipata katika kazi hiyo ni baadhi ya vijana katika kitongoji cha Ghana wanarembea askari mawe.
Tukiendelea nazo. Tumekumbana na changamoto jana kwenye hizi doria. Manake jana tulikuwa na mazoezi mawili. Moja, kuondoa vile vijiwe na maskani. Tunasema kuondoa kwa kuondoa vile vitu vyao wanavyotumia. Manake magogo yale wanayokaa, mabenchi, kwa yale maeneo ambayo wanakaidi maagizo na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo jana tulifanya hiyo kazi ya kuondoa kwenye baadhi ya maeneo. Lakini changamoto tuliopata kupitia vikosi vyetu vilivyokuwa vina doria za usiku katika maeneo ya Ghana na kwengineko, wananchi walikuwa wanarembea mawe kwenye magari ya vikosi. Sasa hii inatuonyesha kama kwamba wao hawataki kile ambacho kinafanywa, na ndio maana wanachukua hatua za kuchukua mawe na kuwarembelea askari ambao wanapita kwa lengo la kuwaelimisha na kuwataka watii maagizo ya serikali kwa usalama wetu na afya zetu. Kwa hiyo hilo limejitokeza kwenye doria zetu tulizozifanya siku ya jana, lakini kwa kiasi kikubwa maeneo mengi watu wametii maagizo na wanafuata yale maelekezo, wanakwenda kwenye maduka, wananunua mahitaji yao, wanarudi majumbani.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja Idrisa Kitwana amesema kwa wilaya yake wameweza kuzuia mikusanyiko, japo changamoto kubwa ipo kwenye maziko, watu bado wanakusanyika katika kuzika miili ya wapendwa wao. Na pia mkuu wa wilaya hiyo ameongelea kadhia ya wageni waliowakoholea madaktari huko Makunduchi na kusema wameshachukua pasipoti zao, huku akitaka kuwachukulia hatua za kisheria.
Pamoja na jitihada ambazo tunazifanya kwenye maziko, tunajitahidi, lakini ndio pahali ambapo panagusa imani. Bora msikitini angalau watu sura fupi sasa wameweza kuadapti na mambo mengine na fatha tu kumaliza sura watu wakaondoka. Lakini maziko yana challenge, Mheshimiwa Mkuu, na challenge yake yanaanzia huko anakotoka, kwa sababu kwa mfano kwenye wilaya yangu unaweza kukuta mtu anazikwa lakini magari yanatokea mjini. Kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani tuzungumze pia na wenzetu kutokea huko, maana atakapokuja kwenye wilaya, mimi sasa kazi yangu itabidi nizuie, lakini mimi sasa kuzuia kwangu watu wawe stretched, watanuke zaidi. Kwa mfano juzi maziko mawili matatu tumefanya hivyo, lakini baadaye huwa tunatoa sanitizer kwenye makaburi pale, na tunajaribu pia kutengeneza mkakati wa kuona watu maalumu ambao wao watashika pauro, na kwa sababu ya pauro ile kila mmoja anaweza kushika, basi wale walioshika pauro wakimaliza tuweze kuweza angalau kuwapa. Na tunashukuru kwamba watu na hili nalo wengine wanakuja na sanitizer zao mifukoni. Wageni wetu wa Kijerumani ambao walikwenda wale ambao wana tukio lile la kuwakoholea madaktari, tulikuwa tuna kazi moja ya kuwadhibiti kwanza na kwenda kuangalia afya zao. Kwa hiyo kwa taarifa nilizonazo kwa watu wangu wa afya, walishawapima, wameshachukua sample zote, wamejaribu kuangalia na wamewakuta kwa lugha ya kitaalamu wanasema wako negative. Kwa hiyo Mheshimiwa, taarifa hiyo inanipa sasa fikra sasa ya kuingia kwenye hatua nyingine, kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni kuangalia afya zao. Tumewaangalia kwa afya za, na result za madaktari wanasema wako vizuri. Sasa hatua ya pili nadhani ni ile Hatua ambayo intentionally walienda kuwakoholea madaktari wangu. Kwa tafsiri hiyo angekuwa na chochote, maana na wao wangekuwa washawadhuru. Kwa tafsiri hiyo pale tuna mtazamo sasa kuona tuwachukulie hatua za kisheria ili tuweze kuwashtaki. Kwa hiyo sasa hilo litahitaji na miongozo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tukaendelee na hatua nyingine, huku pasipoti zao tukiwa tumezizuia.
Naye mkuu wa mkoa baada ya kuwasikiliza wakuu wa wilaya Kati na Kusini amesema vijana wanaorembea askari mawe watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiendelea kusisitiza masheha kuwa wanafuatilia mambo katika shehia zao, huku akisema mtumishi wa umma aliyekaidi amri ya serikali atachukuliwa hatua.
Imetajwa eneo la shehia ya Ghana kama ni mfano. Mi nadhani tumwambie sheha wa Ghana kwenye hiyo maskani atuambie hao vijana wa hiyo maskani wakina nani. Kama mtu anataka kujaribu kuichezea dola, dola haichezewi kabisa, wajue mapema. Kama mtu mtoto wake anakaa kwenye hiyo maskani inayotaka kuchezea dola, dola haichezewi. Tuwashughulikie wale wote ambao wanataka kufanya retaliation, mgomo au inaitwaje, kutaka kugoma. Huu mkoa nilisema siku niloingia, bahati nzuri hauna mtu mkaidi. Sasa anayetaka kujaribu ukaidi ili kupima uwezo wa serikali kumshughulikia yeye, naomba ajaribu. Bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara na vitaendelea kuwa imara kuhakikisha kwamba hakuna raia au wa ndani au wa kigeni anayevunja sheria bila ya kushughulikiwa. Huyo mtumishi wa umma ambaye amekuwa yeye ni sehemu ya uvunjifu wa taratibu kwa makusudi, tukijiridhisha hivyo vitu ni vya kwake, kwa kweli tutapaswa kumtolea taarifa kwenye mamlaka husika. Angelikuwa yuko mkoa wa Kusini Unguja, ningelishaanza kwanza kwa kumsimamisha kazi, halafu nikaenda mamlaka husika kutoa maelezo zaidi, kwa sababu haiwezekani kwamba serikali nzima sasa hivi inahangaika na jambo hili la korona, halafu mtumishi wa umma mwenye dhamana anafanya vitu vya ajabu. Haiwezekani. Kwa hiyo nitachukua baadaye hizo taarifa zake, nijue ni mamlaka gani ya uteuzi inayomhusu, ili hatimaye tuweze kuzungumza na mamlaka ya uteuzi inayomhusu aweze kuchukuliwa hatua zinazofaa.